Uzito wakasegera. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Hey, lazima tusikimbilie makanisani, tuangalie kwanza mbingu sio yetu, hatuingii mbinguni. Hakika hatuwezi kuingia. Ndoa ni kiungo kikubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo mfariji, usikao unamkemea kemea. Kuna wengine wakuta kabisa akina mama ndio wamesababisha baba awe na maisha. Tufanye hivi, tufanye hivi, tayari wanajenga msauzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Msauzi unajengwa. Msauzi, kumbe baba anaenda na linga. Huyu msauzi umejengwa kwa ajili ya mchango wa mawazo wa huyu mama. Wengine akina baba akipata kahela tu ni kuromagira. Bwana Yesu atusaidie sana. Kina baba wengine hawajui mahesabu. Akina mama sehemu nyingine ni vichwa. Ngoja niwatetee. Kina mama ni vichwa. Kina mama ni vichwa na wenyewe. Na wenyewe ni vichwa. Kwa hiyo tusije, ni muungano. Ukiona maendeleo ndani ya mji ni muungano, hata na mama yumo. Haleluya. Sasa mama, ninapokuwa nawatetea ninyi na ninyi sasa muwe na akili, mjiangalie na ninyi. Mambo yanakuwa mapya. Unapo kwanza ni hatari, tutakimbilia mengine, kulisha wageni, kufanya nini, kutoa sadaka. Kumbe kuna hatari ambayo shetani, mtego mkubwa amesha utega ndani ya nyumba zetu. Parapandikilia, hakuna kuondoka. Hakuna kuondoka. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie machozi. Mtu mama ana wiki nzima hacheki, amekuja mchekea kanisani. Baba ana wiki nzima, kwa sababu akikutana mle ndani ya nyumba inakuwa hatari. Ana wiki nzima hacheki. Leo Jumapili ndipo anakuja kuonesha meno hapa. Lakini sasa wanacheka tu, lakini wapi? Mtu anapokuwa amecheka, kuhakikisha kwamba amecheka, utayaona haya meno ya mtu. Bwana Yesu atusaidie. Yanaitwa magego. Kama na mapengo yameshaisha huku meno lazima uone. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo tuangalie sana. Na wewe mama unaitwa ni kiburudisho cha ndani ya nyumba, uangalie, umthamini huyu mume wako. Umthamini, akikasirika na wewe usikasirike. Bwana Yesu atusaidie sana. Akikasirika usikae umenuna nuna. Tafuta sababu ambazo zimesababisha huyu baba aje ametoka kazini, mdomo utafikiri ni nini? Ewa. Utafikiri ni mdomo wa nini? Wa hapo hapo.
Tayari tayari imetosha.